يا رب نور دربي، يا رب أسعد قلبي، يا مليكي يا رجائي، يا دليلي وضيائي.
Inakuwa ni mirathi. Tunajua mara nyingi mirathi, mtu anapokuwa anakufa ndio kile alichokiacha wanageiwa familia yake, watoto wake, mke wake, familia na vitu kama hivyo. Lakini Mtume alitoa ile ardhi ambayo ni kubwa kupita kiasi kabla ya kufa kwake, inakuwaje na kuwa urithi? Kwa hiyo kwa ibara nyingine, hata tukisema ni mirathi, ile ilikuwa sio mirathi. Lakini vile vile Bibi Fatima alayha salam alipokwenda kwa mabwana wale kuidai ardhi hii, wakamjibu kwamba vinavyoachwa na mitume ni sadaka. Bibi Fatima alijibu, akamjibu katika kipengele cha aya Mwenyezi Mungu anasemaje? Anasema wawaritha Sulaimanu Daud, kwamba Suleiman alimrithi babaye Daud, na Suleimani alikuwa ni mtume na vile vile Daudi alikuwa naye ni mtume. Kwa nini akarithi? Unaweza kusema alirithi elimu, alirithi vitu ambavyo sio vya kushikika, lakini kuna aya nyingine. Tuangalie katika aya nyingine ambapo Zakaria alipokuwa anaomba kizazi chema, kimrithi kizazi chema katika vitu vyake, mali zake, kila kitu. Akasemaje? Akamwambia Mwenyezi Mungu, fahibli min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, anirithi mimi na watu wa ali Yaqub wote, mpaka mwisho wa aya, kuonyesha vile vile tukitoa ushahidi wa kwamba mitume warithiwi, aya hizi zinasema kwamba mitume wanarithiwa kama ilikuwa fadaki ni mirathi. Kwa hiyo kwa ibara nyingine, hii fadaki hii iwe ilikuwa ni mirathi au sio mirathi, mwisho wa siku ilikuwa ni haki ya Bibi Fatima. Lakini kwa nini Bibi Fatima adai fadaki? Siku zote ndugu zangu, si tunaona kwanza tutakuwa tunajidanganya kwa mtu ambaye anasema kwamba harakati za kidini za Mungu hazihitajii pesa, hazihitajii mali kidogo. Hicho ni kitu ambacho sio sahihi, kwa sababu mimi kama shekhe au ustadhi au mwalimu ninapotaka kutoka kwenda kijiji fulani kwenda kufanya harakati, ni lazima nitapanda hata baskeli, lazima nitapakia hata pikipiki. Sasa inapokuwa hauna chochote, utapakia kitu gani? Hauna hela ya usafiri, utaenda kufanya vipi kazi ya Mungu? Ndio maana wanasema kwamba yule anayefanya kazi katika Torati atakula kwa Torati yake, na yule anayefanya kazi katika Qur'ani atakula kutokana kwa mujibu wa ile Qur'ani yake. Kwa hiyo ilikuwa Bibi Fatima yeye katika kizazi chake ndio wanatokea kizazi cha maimamu, na hawa ndio watakao kuja kuongoza nini? Watakao kuja kuongoza kuendeleza Uislamu. Ni lazima walikuwa waandaliwe misingi bora ya kuja kuendelea na hizi harakati. Tuangalie Imamu Ali alayhi salam alipomtuma Malik al-Ashtari Misri, tufaradhishi hana kitu chochote cha kufanya, angemtuma akafanye kazi vipi yule bwana? Ndio mwisho wa siku tunaenda tunabakiwa kuitwa ama ustadhi amekuja hapo kwa ajili ya kuchangisha sadaka, na hakuna lolote ambalo anatafuta zaidi ya kutafuta mali. Lakini inapokuwa katika misingi ya dini tuna rasilimali kidogo ya kukuendeleza katika hizi harakati za tablighi, yatatokea wapi matatizo kama hayo ya kunyooshewa vidole kwamba shekhe amechukua sadaka au shekhe amefanya kitu kama hichi? Inakuwa kitu kama hicho hakuna. Sasa mahalu shahidi ni kwamba wale ambao walizuia fadaki ni kwamba wamezuia kuenda mbele Uislamu. Wale ambao walizuia Bi Fatima asipewe fadaki ile ili ije kuendeleza Uislamu ni wamezuia, wamekataza Uislamu kwenda mbele. Wakafanya mambo makubwa ambayo yakaletea mpaka kumpiga Bibi Fatima, bali wakazua mambo mengi kupita kiasi, mpaka baadaye tunaona Bibi Fatima alayha salam anafanyaje? Anakuwa anapata majeraha, anaumizwa, Mpaka mwisho wa siku, miongoni mwa siku kama hizi za leo, anakuwa katika firashi mauti, anakuwa katika kitanda, zimebaki siku zake mbili au tatu ili aondoke katika dunia hii, kutokana na kipondo na kipigo cha wale ambao waliokuwa wanadai wenyewe ni Waislamu. Bali ni jambo ambalo ni la kusikitisha ndugu zangu, wale ambao sio dini zetu za Kiislamu wakija kugundua kwamba Waislamu walikuwa wana mtume wao anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alafu mtume huyo Muhammad, alafu mtume huyo akawa na kizazi chake kitukufu, akafa yule mtume, sisi tukakipiga kizazi chake paka kikasababisha mauti yao. Hakuna dini hata moja, hata wawe ni mpagani, hatukukubalia na dini yetu. Tutaonekana Uislamu tunaonekana ni dini nzuri, lakini watu ambao hatufai wakilijua hili. Ndugu zangu, lakini mwisho wa siku ikafikia Imamu Ali alayhi salam akamzika Bibi Fatima kutokana na majeraha na vipigo ya yale ambayo aliyopata kutokana na kaumu ambayo aliachwa nayo, kaumu ambayo ilijidai ilikuwa inampenda mtume, lakini baada ya kufa mtume ikaanza kupiga kizazi chake. Bibi Fatima akafariki. Alipofariki ikafikia kwamba alitoa usia kwamba hata ile sehemu yake atakayezikwa isije ikajulikana, kwa sababu wale waliompiga huenda baadaye wakaja kudanganya, tulienda sisi ni watu wa karamati, tulienda katika kaburi la Bibi Fatima tukaenda kuomba msamaha, na sisi tulipata ilhamu mbili tatu kwamba alifanyaje, alikuja kutusamehe. Bibi Fatima akajua kuna mambo kama hayo, anaweza akaja kutengeneza vitu kama hivi. Akazikwa kwa siri hadi ambaye amekufa hapo radhi na yupo na wale mabwana waliomfanyia vitendo kama vile. Na tunaona katika hadithi nyingi za Mtume, Mtume anasema mwenye kumuudhi Fatima ameniudhi mimi, na mwenye kuniudhi mimi amemuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwenye kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala natija yake unayo wewe mwenyewe. Ndugu zangu, lakini siku moja Imamu Ali alayhi salam baada ya kumzika Bibi Fatima akafanyaje? Akawa anapita kwenda kufanyia ziara makaburi. Baada ya kupita kaburini kwenda kumsalimia mkewe, Imamu Ali akaanza kuzungumza baadhi ya maneno. Anasema kwamba mali waqaftu ala alquburi musallama qabra alhabibi lam yarudda jawabi. Anasema kwamba inakuwaje nimesimama nimepita katika makaburi kuja kutoa salamu, lakini kaburi ya kipenzi changu nalitolea salamu, lakini hainirudishi salamu. Tukiangalia kipindi cha Bibi Fatima alipokuwa hai, Imamu Ali akimtolea salamu, Bibi Fatima anarudisha salamu nzuri kwa mumewe. Lakini leo anasema inakuwaje Bibi Fatima, nakuja na kutolea salamu lakini haunirudishii salamu. Ahabibun malaka la taruddu jawabana anasita ba'di khillatal ahbabi, kwamba vipi kipenzi changu, vipi vipenzi vyangu, malak, una jambo gani, una nini, kwa nini urudishi salamu? Au umesahau kwamba baada yangu mimi ya kuondoka wewe nitabakia kuwa mpweke? Kwa nini hata salamu au nirudishi? Lakini baada ya hapo linatokea jawabu ambalo ni Imamu Ali mwenyewe. Hilo jawabu analitengeneza kana kwamba ni Bibi Fatima alayha salam, anamjibu katika kaburi. Anasemaje? Anasema qala alhabibu wa kaifa li bijawabikum. Habibu, kaifa, vipi naweza kuwajibu? Nitawajibu vipi ya Imam Ali? Kaifa ujibuka, nitakujibu vipi? Wa ana rahinun janadibin wa turabi, hali ya kuwa mimi Nipo katika udongo mzito chini, nimeshafunikwa, nitakujibu vipi ya Ali? Inakuwaje? Nitakujibu vipi? Akala turabu mahasini fanasitukum, hakika ya mchanga umeshakula ule uzuri wangu wote, umekula kila kitu mpaka nimewasahau. Lakini mwisho kabisa, sipendi kumalizia haya aliyokuwa anasema, lakini mwisho kama vile Bibi Fatuma anasemaje? Fa alaikum minni salam taqatta'at minni wa minkum khillatal ahbabi, lakini basi ilaikum salam, na wapa salamu yangu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yaliyomfikia, yaliyompata Imamu Ali na vile vile yaliyompata mke wake Bibi Fatima alayha salam, na maadha na matatizo ambayo yalimtokea. Ndugu zangu, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mwongozo sahihi na tufate dini iliyokuwa sahihi ambayo haina chenga ndani yake na kuwapiga na kuwatukana kizazi cha Mtume. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.